Bacca Mudathir wakitua kuwavaa Mamelodi, kocha Yanga anatoa tamko zito. Wakati baadhi ya mastaa wa Yanga wakiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa yaani Taifa Stars kwa ajili ya mechi za FIFA Series, sasa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amewaita fasta mastaa watatu wa kikosi chake cha kwanza kati ya watano wazao waliokuwa wameitwa huko katika timu hiyo ya taifa, huku Djigui Diarra na Pacome Zouzoua wakikwama. Taifa Stars ipo Azerbaijan kwa ajili ya mechi za FIFA Series ambazo ni mashindano madogo mbadala wa mechi za kirafiki za kimataifa, na imecheza mechi mbili ambapo ya kwanza ilifungwa bao 1-0 na Bulgaria na ya pili imeikanda Mongolia mabao 3-0. Zikiwa zimesalia siku chache Yanga kuikabili Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kocha Gamondi amewaita mastaa wake watatu tayari kwa ajili ya kuandaa jeshi la kumaliza mchezo huo mapema siku ya Jumamosi wiki hii. Aidha, Gamondi amesema kwamba amemrudisha Mudathir Yahya, Clement Mzize na Ibrahim Abdallah almaarufu kama Bacca kwa sababu ana mpango nao katika mechi ijayo. Pia Gamondi amesema kwa mujibu wa TFF walimtaka kuwarudisha wachezaji ambao ni muhimu kikosini, hivyo na yeye akafanya hivyo, huku akimwacha nahodha Bakari Mwamnyeto na kipa Abutwalib Mshery. Na nukuu maneno yake: ujio wa Bacca, Mudathir na Mzize umeongeza chachu ya maandalizi mazuri, kwani umeongeza idadi ya wachezaji katika kila eneo. Ukuta sasa umekamilika. Kuna Dickson Job ambaye amekuwa akicheza sambamba na Bacca. Eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa linamkosa Mzize na Kennedy Musonda, sasa mmoja karudi kuziba nafasi, huku kiungo ameongezeka Mudathir ambaye nimekuwa nikimtumia mara kwa mara kikosini, amesema Miguel Gamondi. Sambamba na hilo, alipoulizwa kuhusu mastaa wake wa kigeni ambao pia wapo timu za taifa wakina Djigui Diarra, Kennedy Musonda pamoja na Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, akasema hawa watarudi mara baada ya kumaliza mechi zote mbili. Na nukuu maneno yake: sina wasiwasi na ubora wa wachezaji hao, wana uzoefu mkubwa na wanajua nini wanakifanya wakipewa majukumu uwanjani. Naamini hata wasipofanya mazoezi muda mrefu watafanya kazi nzuri, amesema Miguel Gamondi. Hakuna asiyetambua ubora wa Diarra awapo langoni, lakini pia viungo wawili Pacome na Aziz Ki ni wachezaji wazuri na wana uzoefu. Naamini kutokana na kutambua mfumo wa timu na huko alipo kupata nafasi ya kucheza, watarudi na kufanya mazoezi kwenye mchezo ujao, amesema kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi. Alipotafutwa Bacca ambaye amekiri kuwa tayari amerejea nchini na ameanza mazoezi tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumamosi, akasema hivi na nukuu maneno yake: tayari nipo Tanzania ila sijaanza mazoezi. Nitaanza leo, lakini wenzangu tayari wameshaanza mazoezi. Kutokuanza kuna sababu binafsi, siwezi kuweka wazi, amesema Bacca. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Langu jina ni Sanifa Khalifa.